Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Thank you very much. Today we have a statement to read on behalf of Bunge la Wananchi National Headquarters following the recently held COTU election. Congratulations to Francis Atwoli on your re-election as Secretary General of the Central Organization of Trade Union. Your successful election to yet another term is a clear demonstration of the confidence and trust that workers across the Republic of Kenya continue to place in your leadership. Over the years, you have remained a strong and consistent voice for the rights, welfare, and dignity of Kenyan workers. Your dedication to improving labor standards, advocating for fair wages, protecting workers' rights, and strengthening trade unionism has played a significant role in shaping the labor movement in our country. Under your leadership, COTU has continued to champion policies that safeguard workers from exploitation while promoting dialogue between government, employers, and employees. Your commitment to social justice, economic empowerment, and inclusive development has helped ensure that the interests of the Kenyan workforce remain at the center of the national conversation. As you begin this new term, we are confident that your experience, resilience, and visionary leadership will continue to guide the labor movement towards greater achievement. May your tenure bring renewed energy in addressing emerging labor challenges, creating more opportunities for workers, and strengthening solidarity within the trade union movement. On behalf of many who believe in the dignity of labor, we congratulate you on this well-deserved victory. We wish you continued strength, wisdom, and success as you serve Kenyans workers in this important role. Once again, congratulations on your re-election and wish you a productive, impactful term ahead. Wenzangu wanabunge la wananchi, na wasalimu tena, hamjambo. Wajua bunge la wananchi lilibuniwa mwaka 1990. Vile vile chama cha wafanyikazi ya COTU pia ilibuniwa wakati Kenya ilipata uhuru. Na sisi wote tunatetea haki ya wananchi. COTU inatetea haki ya wafanyikazi, sisi pia tunatetea haki ya wananchi. Na kama COTU imefanya mambo yao pia lazima tuwapongeze. Sisi pia wamekuwa wakitembea na sisi wakiwa na nini yao, sherehe yao kule wanatuita mambo ya Labor Day. Si tumekuwa tukienda. Kwa hivyo sisi kama bunge la wananchi tunakuunga mkono, uendelee kupigania haki ya wafanyikazi, na sisi tutakuunga mkono mahali tunaenda vibaya, wewe kama nini yetu unatuambia. Na hivyo hivyo sisi tuungane mkono tuende mbele mpaka Kenya ikuwe pahali mwananchi yote anaweza kaa, mfanyikazi anaweza kaa apate haki yake, tukienda mbele. Francis Atwoli, tunakutakia maisha marefu na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Kama bunge la wananchi tuko nyuma yako kila wakati. Asanteni kwa hayo na Mwenyezi Mungu awabariki. Bunge la wananchi.
Bunge la wananchi.
Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Bunge la mwananchi.
Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Atwoli power.
Power.
Atwoli ria.
Ria.
Atwoli pubum.
Pubum.
Unajua sisi kama Bunge la Mwananchi tumefurahia sana. Kwanza ningependa kumwambia Brother Francis Atwoli, the daktari, the kingpin ya Waluhya, the spokesperson ya Waluhya, congratulations. Kwa sababu kuna vitu mengi tumeona Francis Atwoli amefanya. Na sisi kama Bunge la Mwananchi headquarter ikilindwa na uongozi wa Hagai Thenye, tuko nyuma ya Francis Atwoli. Kuangalia hii maneno, wafanyikazi kama sisi tumeona kama tunatetewa. So hao wengine wanadhani wanapiga kelele mara Francis amefanya nini. Mtu kuchaguliwa hadi international, dunia mzima wameona, si ni kitu mzuri?
Ndio.
So sisi tuko tu hapa kuendelea kusimama na rais wetu Hagai na the secretary of COTU Francis Atwoli, tukisema asante, tumefurahia na Mungu ambariki. Maybe our women rep Bunge aseme kitu.
Justa Njeri, Women Rep, Bunge ya Mwananchi Jeevanjee. Yetu ni kusisitisha vile amesema, congratulations kwa kazi uliyofanya Francis Atwoli. Tunajua wewe ni kigogo wa siasa Na wewe kazi yako ile umefanya for more than 40 years, kumaanisha hapo uko sawa, hakuna mpinzani anaweza onekana kwa kazi yako, na hivyo ndivyo tunajua hata kwa Kenya yote inakujua na inalenga wewe, sababu wewe ni mtu ako na kama.
Mwenyezi Mungu awabariki. Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi. Asanteni sana.